Ile bypass.
Ari ya kutegua wamiliki haswa wa ardhi hii yenye thamani ya kima cha shilingi bilioni 8 eneo la Karen
Elewa.
ndiyo iliwapelekea wanachama wa kamati ya bunge kufunga virago guu mosi guu pili hadi hapa kujionea wenyewe ardhi hii ilipo baada ya sakata hiyo kugonga vichwa vya habari kwa muda mrefu sasa.
I'm telling you.
In Kenya.
Wakiongozwa na mwenyekiti wake mbunge wa Tharaka Alex Mwiru, walizuru vipande kadhaa vya ardhi hii ambayo inaripotiwa kuwa inamilikiwa na mabwenyenye na wanasiasa mashuhuri.
Ak members chechik chobo TNA tugul.
Aidha, kamati hii ilipata kuwasikiza baadhi ya wamiliki waliojitokeza na kulalama kuwa agizo la mahakama la kusitisha ujenzi ambao ulikuwa umeanza umewaathiri pakubwa. Kupitia kwa wawakilishi wao Charles Kamau na wawakili wa wanunuzi wapatao 50 Julius Anyoka, wamiliki hawa wametakiwa kufikisha stakabadhi zote zinazohusiana na ununuzi wa ardhi hii mbele ya kamati ya ardhi Jumatano. Mwiru akisisitiza kuwa tofauti na tetesi kuwa kuna wabunge walioshirikishwa katika sakata hiyo, wanachama wa kamati yake ni weupe kama theluji.
The public must also understand that we also wanted to know the list of the 40 MPs who benefited. And we have had my committee has declared no interest on this particular land. So maybe we have to go further and look for those other MPs.
Kesi kuhusu ardhi hii ya ekari 134 itasikizwa hapo kesho kwa mara ya kwanza mbele ya Jaji Nyambura Gasheru kati ya kampuni ya mfanyi biashara Horatius da Gama Ross inayojulikana kama Mushanga na kampuni ya Telesos ambayo imeripotiwa iligawanya ardhi hii katika vipande 189 na kuwauzia baadhi ya wale waliofika hapa hii leo. Mwenyekiti wa tume ya ardhi Muhammad Swazuri, ambaye alitangaza kuwa ardhi hii inamilikiwa na mfanyibiashara da Gama Ross, anatarajiwa kufika mbele ya kamati ya bunge hapo kesho.
I personally, and talked even to the cabinet secretary herself, and she committed herself that she will be availing herself the same hours that the parliament will be. But she has not been able to do so. I don't know whether she has grown any cold feet, but I want to believe that however long it takes, she still has to appear before the committee.
Ni bayana kuwa vuta ni kuvute kujaribu kutathmini wamiliki kamili wa ardhi hii eneo la Karen itaendelea. Kamati ya bunge kuhusu ardhi ikisisitiza kuwa sharti waziri wa ardhi Charity Ngilu afike mbele yake tarehe 4 mwezi ujao. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, eneo la Karen, Nairobi.